Wanasayansi kwenye chuo cha Southern California, Marekani, waliwahi kufanya utafiti wakasema hivi kwamba mwanadamu kwa siku anakuwa exposed kwenye taarifa ambazo zina ukubwa wa GB 48. Sasa ukisema GB 48 unaweza usielewe, lakini mfano ni kama vile, chukulia tu mfano, inaweza isifanane na GB 48, lakini vitabu vikiwa vimejaa kwenye hiki chumba, vitabu tu. Sasa taarifa za vile vitabu vyote vimejaa kwenye chumba hiki, ndo mtu anakuwa exposed nazo kwa siku. Yaani kila siku inapoenda taarifa kama hizo. Sasa kazi ya ubongo ya hii reticular activating system, kazi yake ni kukuchujia taarifa ipi ni ya muhimu, ipi sio ya muhimu. Sasa ukiwa na maono ambayo yameeleweka sana kwenye akili yako, reticular activating system itakusaidia kwamba kwenye taarifa ulizozipokea leo ni zipi zinahusiana na maono yako ya mwaka huu na zipi hazihusiani.
Powerful.
Unaona? Na reticular activating system inaanza kufanya kazi pale ambapo umeandika. Yaani inakuwa well coordinated pale ambapo umeanza kuandika maono yako. Usipoandika ni sawa na kuambia ubongo kwamba hiki ambacho sijaandika.